Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Beatus Mshailizi Kabyemela, paroko wa parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Itiso, iliyopo hapa Jimbo Kuu la Dodoma. Kweli kwa namna ya pekee kwa wiki hii tuko na vijana 41, ikiwa ni makundi mawili kwa pamoja, watumishi wa altare na shirika la Bikira Maria kutoka parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa. Hili ni kundi la kwanza kweli katika makundi ambayo tumekuwa tukiyapokea katika parokia ya Itiso. La kwanza kuwa na vijana wadogo mno, vijana wachanga, watumishi wa altareni wadogo, lakini wasichana pia wa shirika la Bikira Maria nao ni wadogo. Lakini kitu cha pekee nilichokiona katika kundi hili ni ule utaratibu wao, mpangilio ni wachangamfu, lakini uchangamfu usiowatoa katika utaratibu, uchangamfu wenye mtiririko, mpangilio fulani, wana nidhamu, usikivu kati yao wao wenyewe, wanawasikiliza hata viongozi wao, viongozi wa watumishi na viongozi wa shirika ya Bikira Maria, lakini watiifu zaidi pia kwa walezi wao. Na kwa namna ya pekee jana siku ya Alhamisi watumishi wa altare walichukua jukumu la kutumikia katika ibada ya kuabudu sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Pamoja na kwamba mazingira ya kanisa yalikuwa ni mageni kwao, lakini nimeona ile hali ya kwamba wameandaliwa kwa kweli na wameshika mafunzo ya kutumikia heshima altareni, pamoja na mazingira ya kanisani kuwa mageni kwao, lakini niliona wanatimiza wajibu wao kama vile ni wenyeji wa hapa hapa Itiso. Ilikuwa ni kitu cha pekee sana, na natamani pia jambo hili liweze kuonekana pia hata kwa vijana wangu wa parokia hii ambao niko nao. Ni jana nikawaambia kwamba nyinyi mmekuja hapa, mmekuja kuona, kufahamu historia ya parokia yetu, kuona mazingira, mmesikia ikisifiwa, ikitajwa tajwa, lakini sisi tunaona ni wamisionari mliotuletea habari njema, mmekuja na kitu kipya. Na kwa namna yao, nidhamu na wanavokaa kwa heshima kubwa, kwa moyo wa utulivu na ibada katika kanisa, hii inaonyesha kwamba ni vijana walioshika mafundisho, wanaoelewa wako wapi na wanatakiwa kukaaje tofauti na maeneo mengine. Lakini hata ukikutana nao ni vijana ambao tayari unaona wana shauku sana ya kujua jambo. Ukifundisha hataki kubaki na dukuduku, hataki kubaki na swali moyoni, ananyoosha mkono. Muda usipotosha darasani, mkikutana nje anakwambia ulisema kitu fulani, Father, ulikuwa unamaanisha nini? Nimeona kitu fulani kanisani hapa ndani, maana yake ni nini? Kwa ni vijana wenye kiu ya kufahamu, vijana wenye kiu ya kutaka kujua mambo, na ni kitu ambacho sijajua walezi wamefanya jitihada gani, wanatumia mbinu gani kwamba kila unachokiona usiishie kukiona na ukitazama hivi, hakikisha unakielewa. Kila unachokisikia hakikisha umekielewa kwa ujumla wake, kiasi kwamba sasa hujabakiza swali lolote juu yake. Lakini pia kwa namna ya pekee naona chama cha Bikira Maria chenyewe wenyewe wasichana naona wana moyo wa ibada na wanapenda sana zaidi kuhusu Mama Bikira Maria na namna yao na maisha yao. Hata ukikuta wanacheza wao kwa wao, wanakutana na watu wanaposalimiana nao, naona kwamba huyu binti ana kitu ndani yake, huyu kitu binti amefundishwa jambo fulani, ni unatamani kujua ni yupi, ana nini, ni wale kwamba wewe utakuwa umetoka wapi. Ni vitu ambavyo kwa kweli vimenivutia sana. Nimependa kwa namna walezi na wazazi walivyoweza kuandaa watoto hawa, na kwa jinsi hii kuja kwao pia naona kwamba wameleta kitu kipya, wameleta habari njema pia kwa watoto wenzao wa parokia hii. Na sasa nimeanza kuwashirikisha pia viongozi wa parokia na wazazi wachache kwamba sasa inabidi tufikirie pia hii ni namna nyingine pia ya kuwalea na kuwaelekeza watoto wetu katika misingi ya imani. Kutana nao katika mazingira haya mengine, vipapa, utumishi wa altare tu na kusali pamoja haitoshi.
Nimegundua kwamba kwa kuwa na hiki chama katika parokia yetu mapema iwezekanavyo itatusaidia sana pia kupitisha mafundisho ya imani kwa hawa watoto, lakini kuwaandaa kushika jukumu, kuilinda imani yao na kuwa watu wa namna fulani wenye chachu katika jamii yetu.